Wakenya sasa wameelekeza tumaini lao kwa bunge la Seneti ambalo linatarajiwa kufanya kikao hapo kesho.
Mr. Speaker, as far as I know, I was informed that I was
Waziri wa fedha Ukur Yatani tayari amekutana na spika wa bunge la Seneti Ken Lusaka, kiranja wa wengi bungeni Samuel Poghisio, mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya, mratibu wa bajeti Margaret Nyakang'o pamoja na mkuu wa sheria Kihara Kariuki. Duru zinaarifu kuwa mkutano huo umekuwa wa kutatua mzozo wa ugavi wa fedha unaoendelea.
Ai, wananiona mpaka huku chini. Eh?
Kiranja wa wengi Irungu Kang'ata, baada ya kutishia kuporomosha mchakato wa BBI, alifanya mkutano na wabunge wa Jubilee na ODM nyumbani kwake mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyakazi COTU Francis Atwoli.
Sawa. Eh? Wananiona hadi huku chini.
Taarifa za kuaminika kutoka kwa mkutano huo zinadokeza kuwa salamu za maridhiano zimechochea kupitishwa kwa mfumo unaopendekezwa na serikali ili kuzipa kaunti fedha za kutosha mwaka wa 2020 mwaka 2021.
Jufrey. Kumbe hii nguo ni kali kwa TV lakini kwa grao.
Hata hivyo, bado kuna hofu kwa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, huku akisukumwa kufanya uamuzi ambao huenda ukaathiri ngome yake ya kisiasa.
We, kwanza umenikumbusha jana. Unajua?
Tayari wabunge kutoka kaunti za Pwani wamemtaja Raila Odinga kama msaliti kwa kukosa kuwajibikia kilio chao.
Si unajua?
Kikao cha Jumanne ambacho ni kikao cha saba sasa tayari kimeshuhudiwa mzozo wa kisiasa.
You don't give money to a county because the people who are there are very many. You give money to a county to fund programs. Kama ni Kisumu ambaye iko na watu hata kama ni 900,000, unaangalia hii kaunti ya Kisumu inahitaji nini? Kama inahitaji hospitali, kama inahitaji shule, toa hiyo pesa iende jenge hiyo shule, iende jenge hiyo hospitali.
Who voted against forgaining are now going to support us on Tuesday. Will pass the motion as it is, as proposed by the Senate Finance and Budget Committee. It is as simple as that.
Mkutano huu unajiri wakati ambapo ripoti ya BBI ipo tayari kuwasilishwa kwa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta. Mvutano huu wa ugavi wa fedha utakuwa majaribio ya salamu za maridhiano na ripoti ya BBI, huku baadhi ya kaunti za wafuasi wa Raila Odinga zikitarajiwa kupoteza mabilioni ya fedha iwapo mfumo wa tatu wa ugavi wa fedha utazingatiwa na bunge la Seneti. Paul Kirobi, Runinga ya TV47.